Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe mkoa wa Tanga. Hali yetu ya hewa ya Tanga ni mzuri, tunapata mvua mara mbili kwa maana ya kipindi cha Machi mpaka Mei, lakini pia Oktoba hadi Disemba. Tuna maafisa ugani 369, lakini uhitaji ni maafisa ugani 663. Kwa kuna gepu au upungufu wa maafisa 294. Hali ya uzalishaji na upatikanaji wa chakula sio mbaya, kwa sababu mbali ya kuzalisha kile ambacho kinatutosha, lakini pia tuna ziada vile vile. Kwa hiyo mkoa wetu wa Tanga kwa mfano, tuna uzalishaji wa tani milioni 2.5 chakula ghafi, lakini kikavu kwa maana ya chakula kikavu ni 1.2 na uhitaji ni tani 621,000. Kwa hiyo unaona kabisa tuna surplus, kwa hiyo tuko vizuri. Katika hali ya usambazaji wa pembejeo za ruzuku, tuna jumla ya wakulima 129,215 ambao wamesajiliwa, na tuna wakulima zaidi ya 8,242 ambao walinufaika na pembejeo za ruzuku, ambapo katika hiyo wakulima wamechangia bilioni 1.7, sorry, serikali ilichangia bilioni 1.7 na wakulima wamechangia bilioni 3.1. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya uchache wa muda, ripoti hii tuko nayo, naomba uridhie ni kukabidhi ili utakapopata muda uweze kuipitia, lakini kubwa zaidi kwenye kujumuisha, sisi tunaomba sana kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza ahadi alizoahidi kwa vitendo kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo imeendelea kuwaletea wananchi wa mkoa wa Tanga. Naomba kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Waziri, kukupongeza kwa uwajibikaji wako, nikukaribishe mkoa wa Tanga. Naomba upokee taarifa yetu na tuko tayari kupokea maelekezo yako yoyote ambayo umekuja nayo katika mkoa wetu na tuko tayari kwa ajili ya kuyatekeleza. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Nadhani jambo moja tu nataka nimuombe rasi. Wizara sisi tunaleta pikipiki. Wizara tunaleta vishikwambi. Wizara tunaleta soil scanner. Pale Dodoma mimi sina mkulima. Afisa ugani yuko wapi? Kwenye halmashauri. Kama walimu wa shule za msingi wanaishi vijijini, kwa nini afisa ugani asiishi kwenye kata yake aliyoajiriwa? Kwa nini? Saizi tunasema tunaanza kujenga nyumba za maafisa ugani sisi kama wizara, tutaanza mwaka huu. Lakini sasa hivi mwalimu wa shule ya msingi kijijini anaishi wapi?
Kijijini.
Si anaishi kule kule. Kwa nini huyu afisa ugani asiende kuishi kule? Kama kuna mahitaji ambayo mnadhani kwamba ili kumfanya mazingira yake ya kufanya kazi yawe mazuri, then we receive that proposal. Lakini lazima kila afisa ugani aende akakae wapi?
Kijijini.
Kule kijijini waliko wakulima, kwa sababu ndiko ambako anakofanyia kazi. Tukiangalia saizi hizi pikipiki tumezifunga GPS. Over 70% haziko kwenye location ya eneo ambalo afisa ugani anatakiwa kuwa. Na kuna maeneo mengine maafisa ugani wamegeuka wakusanya ushuru wa halmashauri, which is not very right. Ni vizuri afisa ugani akafanye kazi yake ya shughuli za ugani kwa wakulima. Kwa mimi hili naomba sana rasi mtusaidie kufanya hili jambo. Hivi karibuni tutaleta fedha kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, RAS kwa maana ya rasi uzalishaji, fedha za kusimamia shughuli za kilimo. Kama mnavoletewa allocation ofisi ya rasi za elimu na nini, tutaleta fedha kwa ajili ya shughuli za kilimo. Na sasa hivi tunaagiza magari kwa ajili ya marasi uzalishaji na maafisa kilimo. Hivi ndivyo tutakavyofanya. Sasa nakuomba rasi, peleka waraka kwa wakurugenzi. Kuna maeneo maafisa ugani hawana hata mafuta. Wamepata pikipiki lakini hana mafuta ya kufanyia shughuli zake. Ni lazima halmashauri itenge fedha za mafuta muhimu. Sisi tuna support hizi infrastructure, lakini lazima local government authority ifanye, kwa sababu ukiangalia 70 to 80% ya mapato ya halmashauri yanatokana na sekta ya kilimo. But how much Of the resources wanazokusanya kutoka kwenye agro zinarudi kwa ajili ya development ya kilimo. Na cha kwanza rasi, ningekuomba dadangu, peleka waraka kwa wakurugenzi wako. Kila afisa kilimo aende kwenye kituo chake. Kama ni wa kijiji akakae kwenye kijiji, kama ni wa kata akakae kwenye kata.
Kwenye kata.
Halafu nyinyi mkoa mtuteulie afisa kilimo mmoja ambaye kama kwenye elimu si kuna mratibu wa elimu wa kata yule ana coordinate masuala ya elimu. Mtuteulie mmoja, mseme huyu ni mratibu wa afisa ugani wa shughuli za kilimo kwenye kata. Katika wale maafisa ugani wa kata wa vijiji vile, mmoja mnamteua ili sisi yule tumtumie kwa ajili ya data, awe na majukumu ya administration kama mnavyofanya kwenye sekta ya elimu kwamba kunakuwa kuna mratibu wa elimu wa kata. Then yule nadhani anapata some additional allowances kwa ajili ya shughuli zake. Sisi tuta budget kwenye wizara kumprovidea some additional allowances ili aweze kusaidia kucoordinate shughuli za kilimo kwenye kata. Kwa hiyo mimi ningeomba na niichukulie Tanga as a pilot tufanye, halafu mcoordinate na Gerard katibu mkuu.
Nashukuru, asante sana. Asante.
Tumeleta mashine za kupima afya ya udongo na tumeleta kompyuta, tumeleta na printer, tumeleta na scanner, si ndio? Na ile lamination machine. Why? Tunataka waende wakapime afya ya udongo ya shamba la mkulima, wampe kile kicertificate bure. Ndio maana tumemletea kila kitu pale, ili mkulima awe na information kwamba hili shamba linafaa. Kama mnahitaji more information, mnaye Catherine yule pale, yule ndio mama wa afya ya udongo, kastaafu, tumemwongezea muda, umeelewa?
Sasa. Sasa.
Na mna kituo chenu hapa. Kwa hiyo all complicated matters mnapeleka kwa Catherine, lakini zile basic information soil scanner can provide, si ndio Catherine?
Catherine. Sasa.
Basic information, anaweza kawa mtu analima mahindi mahali ambapo hapafai.
Sasa.
Kwa hiyo nikuombe sana Ras, deliver that message na muanze kuwapima maafisa kilimo kwa wiki, wawe wana provide information, wamepima afya ya udongo kwa wakulima wangapi. Tumewapa vishikwambi, sio vya kupigia picha, wawe wana compile daily report na kuzituma, wametembelea wakulima wangapi, wameonana nao wakulima wangapi, wamesikiliza shida zao ngapi. These are the necessary information. Tengeneza mfumo ambao these people should report daily. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nitaka nisisitize. Mengine nadhani tukimaliza ziara tutafanya majumuisho ya pamoja. Otherwise, Mheshimiwa RC, kikwetu tunasema wabeja sana.
Veta, veta, veta. Asante.
Agenda 1030.